Mumbuni North katika kaunti ya Machakos. Kuzinduliwa kwa Misi sasa kumeweka wazi ushindani mkali baina ya chama cha Wiper Patriotic Front, chama cha Chap Chap na UDA. Mapema wiki hii chama cha Wiper Patriotic Front kilimteua Anthony Chalo Kisoi kuwa mgombea wake, huku kile cha Chap Chap kikimteua Harrison Wambua. Eneo hilo lilisalia wazi baada ya kufariki dunia kwa mwakilishi wadi wake Gideon Saul Kavuu wa chama cha Chap Chap mapema mwaka 2022 baada ya uchaguzi mkuu na kusalia bila mwakilishi wadi kwa zaidi ya miaka 2 sasa kutokana na kutokuwepo kwa tume ya IEBC. Naarifiwa tunaungana na mwandishi wetu Nicholas Mbai. Nicholas Mbai, wapo unanipata, tupe taswira kamili na ni kipi ambacho kimejiri katika kivumbi hicho cha eneo hilo la Mumbuni.
Sawa eh? Niambie.
Naam, shukran sana mwenzangu na kupata vizuri kutoka hapa katika kaunti ya Machakos, kuwa ni eneo bunge la Mumbuni North katika kaunti ya Machakos ambao iliweza kuachwa wazi baada ya kufariki kwa aliyekuwa mwakilishi wadi wakati huo. Na sasa basi, baada ya kuundwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, ngoma imepigwa. Maanake wanasema kila mwamba ngoma huvuta upande wake. Vyama vyote vya kisiasa vimejitokeza kuweza kuwaleta wagombea wao katika uchaguzi mdogo huu. Na hapa katika kaunti ya Machakos siku ya leo, chama cha UDA kinamzindua mgombezi wake ambaye atakuwa anapeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi huyo mdogo. Na kwanza kuweza kuzungumza, nazungumza na ambaye ni katibu wa chama cha UDA Mheshimiwa Vincent Kawaya. Karibu sana. Leo mnafanya nini?
Asante. Leo tuna unveil candidate wetu wa UDA ambaye ni huyu Misi, na kama unavyoona leo Mumbuni imekuwa yellow.
Naomba uangalie kamera.
Wananchi wamezungumza, wamesema kwamba Mumbuni North deserves the best and the best is going to be Misi. Ukiangalia hata mood ya watu hapa tayari washaamua kwamba huyu ndio ambaye anafaa zaidi.
Tunawapenda sana.
Kwa watu wa Mumbuni wanasema wanataka mtu mature, mtu ambaye anajua kukaanisha na watu. Huyu candidate wetu huyu ni mzee wa kanisa na ni mzee ambaye ako na networks hapa na ni mzee ambaye amekaanisha na watu vizuri. Tumeona vyama vingine ambavyo vimejaribu kuwatupa hawa ambao wanaeleweka zaidi na wananchi kwa sababu eti hawana pesa, lakini na sisi tunasema hata sisi kama mimi Kawaya ambaye ni National Organizing Secretary sasa na nimekuwa na uzoefu mwingi wa siasa kwa sasa niko katika tamu yangu ya tatu. Wakati nilikuwa naingia katika siasa, kuna wengi sana walipuuza, wengine wakaniambia sijui sina chama hii, wengine wakaniambia sina pesa, lakini watu wakanipa nafasi, na leo watu wangu wana celebrate kunipa hiyo nafasi. Na leo hii watu wa Mumbuni wanasema vivyo hivyo kwamba huyu candidate mark yake si kuwa na pesa mingi, mark yake ni kuwa na utu, na huo ndio utu ambayo sisi kama viongozi wa UDA tumesema tutasaidiana na yeye kwa njia zozote, kwa sababu kwa wale ambao wanajipata katika opposition wanajipata kwa bahati mbaya, wanajipata kwa bahati mbaya. Kila mtu ambaye anaenda kupigania katika ballot pale, huwa sisi sote tunataka tujipate kwa serikali, lakini kwa bahati mbaya tunakuwa na watu ambao wanaingia kwa opposition na wengine wanajipata kwa serikali.
Na mheshimiwa,
Sasa itakuwa ni makosa kubwa sana, kwa sababu tayari tunajua serikali mahali iko, kupatia watu wa Mumbuni mahali hapafai, mahali hakuna serikali, when the people already know where the government is. And that's why watu wa Mumbuni wamesema kwa sasa hatutashughulika na ile story mingi ya wakati wote kuambiwa sijui kulienda sijui vomwe vetwe. People of Mumbuni deserve development and they want to associate with the government, and they want to associate with the government directly, not through brokers.
pengine tu kwa swali ambalo limeleta hisia kutoka pengine kwa wananchi.
Yes.
Kipo chama cha Wiper, kipo chama cha UDA na kipo chama cha Chap Chap ambacho kipo ndani ya serikali. Hivi mbona chama cha Chap Chap kina mgombea na vile vile UDA ina mgombea? Je, kuna mgawanyiko ama ni kila chama kung'ang'ania nafasi yake?
Kwa sasa sisi tunazungumza kama chama cha UDA. Siwezi zungumzia chama cha Chap Chap ama nizungumzie chama cha Wiper. Lakini vile najua ni kwamba sisi kama mimi as an official wa chama cha UDA tumesema hakuna zoni. Tutaweka candidates across everywhere in the whole Kenya. Na hao wengine ambao ni marafiki wetu hatuna shida na wao.
Watakuja labda kwa wakiona vile mambo imesonga, labda tukiendelea, labda watatujoin tuendelee, lakini wasipotujoin, whether Wiper or Chap Chap doesn't matter. Hata wasipotujoin, hii kiti we are going to win. With or without.
Naam, asante, asante sana. Wacha nizungumze na candidate mmoja sababu ya muda. Bwana Misi, vipi? Karibu sana Mumbuni kwa muda wa miaka 2 kuja kuwa na MCA mwakilishi wadi. Vipi, nini tukifanya iwapo utachaguliwa?
Mumbuni North kwa sababu ya kuachwa na mmoja wetu ambaye alikuwa ni MCA Gideon Kavuu, najua shida za Mumbuni North na niko tayari kabisa kuhudumia Mumbuni North. Mimi ni mzaliwa wa hapa Mumbuni North na najua chochote ambacho Mumbuni North inahitaji. Mimi ni mwenyeji kabisa, watu wa Mumbuni North wananijua, wananifahamu, wanajua ni mtu ambaye ana utu na mtu ambaye anasikiza mwananchi mpaka yule wa chini. Kwa hivyo niko tayari kuhudumia watu wa Mumbuni North kwa njia yoyote na kwa njia zote zile ambazo nitaweza kufikia, na ndio sababu nimejiunga na chama cha UDA, kwa sababu nitakuwa nimekaribiana na serikali na watu wasiongee maneno mingi, watu waongee maneno ambayo yanaeleweka. Kile tunataka Mumbuni North ni maendeleo, maendeleo na kazi iendelee na kazi kila siku.
Naam, asante sana kwa muda wako, nitawaruhusu kuendelea na shughuli zingine, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Mumbuni North, ikiwa ni mgombea mpya ambaye ameweza kutangazwa na chama cha UDA ambaye ni Misi Mutua. Vile vile yuko mgombea wa chama cha Wiper ambaye ni Chalo na pamoja na mgombea wa chama cha Chap Chap, watatu hao wakitarajiwa kuleta ushindani mkali katika eneo la wadi hili la Mumbuni North. Mimi ni Nicholas Mbai na warejesha kwenu studio kwa matangazo zaidi.